Njoo nisalimie. Nimesema njoo nisalimie. Alafu nimeshagundua kwamba Wakristo hapa ni waoga. Wewe ni Mkristo? Ah, brother. Ehe. Umeona sasa? Amani ya Mungu iwe nayo. Waweru. Ah! Nataka kiti pale. Nataka kiti pale. Waweru.
Kiti kiko.
Kipo eh?
Wewe tu ndio uone.
Kiko wapi? Haya. Waweru, nenda msalimie ule mwalimu wangu ule.
Ukageithie. Ukageithie mũndũ wa nyũmba.
Huyo anaitwa Waweru. Modo wa nyumba. Modo wa gate.
Nĩ mũndũ wa gwitũ.
Sasa mimi ambayo sio wa
Karibu mũno.
Ndi sijui. Waweru, habari ya leo?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Yusuf Wambugu. Nampenda Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Alinitoa kanisani akanipeleka msikitini. Wewe?
Inaruhusiwa maana Mungu ni yule yule tunayemwabudu.
Na wewe sasa, mimi sijasema haijaruhusiwa. Najua inaruhusiwa. Kwa sababu mimi Yesu kanitoa kanisani kanipeleka msikitini.
Na mimi Yesu kanitoa kwa utumwa. Akanipeleka kanisani.
Ulikuwa Misri. Unajua utumwa ni Misri.
Nilikuwa Misri lakini Mungu alinitoa.
Na huko huko Misri ndiko wametoka hao, umesikia. Sasa swali nauliza hivi.
Uliza.
Umesema alikutoa kwa utumwa akakupeleka kwa kanisa.
Kabisa.
Ina maana Yesu anaongoza watu kanisani, si ndio?
Kabisa.
Unalo andiko Yesu aliwahi kuingia kanisani?
Aliingia kanisani na akavuruga wale watu walikuwa wanauza.
Ukinipa hilo mimi naenda kanisani hata mimi. Kunalo hilo andiko tupate.
Liko
Ndiye ndo nataka naigua nawe. Lete andiko Yesu kaingia kanisani.
Yesu aliingia kwa hekalu akapata.
Sio kanisa.
Hekalu wakati huo ndio ilikuwa inaitwa kanisa.
Wapi, kwa andiko gani?
Kwa hiyo kitabu kwa sasa hivi siwezi.
Yesu akiwemo duniani hakuna kitu ama sehemu ilikuwa inaitwa kanisa.
Lakini kulikuwa na hekalu.
Na mpaka sasa hekalu lipo.
Hadi sasa.
Liko Palestine, na mpaka sasa hekalu ni msikiti. Liko pale Palestini, inaitwa hekalu, the hekalu takatifu ama Baitul hebu tuone katika nini 17:1. Mpaka saa hii hiyo hekalu lipo na ni msikiti. So unapotaja kanisa mimi nakushangaa.
Baitul Muqaddas.
Baitul Muqaddas.
Anasema utukufu ni wake ambaye alimpeleka mja wake usiku mmoja tu kutoka msikiti mtukufu wa Makka.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitolewa kutoka msikiti mtukufu wa Maka
mpaka msikiti wa mbali
mpaka msikiti wa mbali
wa Baitul Muqaddas Palestine.
Wa Baitul Muqaddas Palestine. Mpaka sasa hekalu walilokuweko Yesu, mpaka sasa hivi tunapozungumza, si historia tu, mpaka sasa the reality ni msikiti. Mpe mic. Kanisa sisi twajua wakati wa Yesu halipo. Kanisa la kwanza limejengwa mahala Yesu hakufika, Taki. Kwanza ni Rome, inaitwa Saint Peters. Na mpaka sasa iko pale Rome, anaongoza Baba Mtakatifu Francis. Hapo ndipo kanisa la kwanza limejengwa duniani. Yesu hakuwahi kufika Rome. Yesu mwisho wake ilikuwa ni Syria. Na Yesu hata alipokuwa akizungumza lugha aliyokuwa akizungumza, hata Biblia, hakuna Biblia iko na lugha ya Yesu duniani. Biblia za kwanza za Kiebrania, Yesu alikuwa anazungumza Aramaic language ambayo haipatikani kule
kabisa.
So utakuta kwamba unaposema ati aliingia kanisani itakuwa haieleweki, kwa sababu kanisa ya kwanza ni ya Mofea Father, zingine zikaja Mkatoliki, akaja Orthodox, kuna wengine Wasabato wameanza Marekani.
Swali liko hapa. Swali liko hapa.
Ndio.
Swali liko hapa.
Naam.
Kanisa ilipojengwa Roma. Ilijengwa Roma kwa nini?
Lilijengwa
Ni nani aliyesababisha kuwe na kanisa Roma?
Nani alisababisha kuwe na kanisa Roma?
Aha.
Twende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:17. Kwanza ilijengwa vipi?
Wakorintho wa kwanza 11:17 inasema hivi.
Ndio. Ndio.
Wakorintho wa kwanza 11:17 inasema hivi, mwalimu wangu, tayari nimeshafika.
Ndio.
Lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika, si kwa faida, kwa hasara.
Ndio. Bali Kwanza kanisa lilijengwa sio kwa faida bali kwa hasara. Maana watu wanakusanyika hawapati faida pale isipokuwa hasara. Naweza kusema kanisa ikaonekana nimeongeza, sio mimi. Biblia inasema hapo ambapo hakuna faida isipokuwa hasara. Ni wapi?
Kwa maana kwanza mnapokutana kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki, kwa maana lazima kuwepo na uzushi kwenu.
Wapi? Maana ndio. Kanisa ni mahala ambapo hakuna faida isipokuwa hasara. Ilijengwa kwa sababu ya hasara, na tena kuna mafarakano. AIC hasikizani na PCA, PCA hasikilizani na Maranatha, Maranatha hasikilizani na Kafolonokia, Kafolonokia hasikizani na Mokolino. Yaani ni mahala kwa hasara, ilijengwa kwa sababu ya hasara. Mpe.
Ni vizuri sana kwa kuwa umekuwa na wakati mwema wa kustudy vitabu vyote viwili, Biblia na Qur'an.
Ndio. Naam.
Na ningeliomba hata mimi kama ningelikuwa na nafasi kama yako ya kuweza kuzistudy vizuri hizi vitabu, nafikiri hata mimi ningeweza kukuchallenge na zaidi, kwa sababu ninaamini ya kwamba sote, uwe uko msikitini uwe kanisani, Mungu ni yule yule.
Ndio. Si kweli, kwa sababu leo wewe nikikuuliza Yesu ni nani?
Yesu kulingana na maandiko, Yesu ni mwana wa Mungu.
Sinaona basi Mungu wako na Mungu wangu sio yule yule. Mungu wako ako na watoto, ni mzazi. Mungu wangu ni Mungu muumbaji, Gaimobi. Mungu ambaye hana mtoto, Yesu si mwana wa Mungu, yani Mungu wangu hana mtoto. Kwa hivyo Mungu wako na Mungu wangu sio yule yule. Wako ako na mtoto, wangu hana mtoto.
Na wewe ni wa nani? Wewe uliumbwa na nani?
Mimi kubwa. Niliumbwa na Mungu.
Inamaanisha aje? Uliumbwa na Mungu inamaanisha aje? Inamaanisha wewe
Inamaanisha hivi, mpe hiyo mic. Ikiwa nimeumbwa na Mungu inamaanisha hivi, Qur'ani 2:135
Qur'ani 2:135
ama 5:18, ni 5:18 ama 2:135. Hebu twende kwanza hiyo.
5:18.
18.
5:18.
Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim. Na Mayahudi na Wakristo wanasema sisi ni wana wa Mwenyezi Mungu na wapenzi wake.
Ndio. Ndio. Safi.
Sema basi kwa nini anakuadhibuni kwa ajili ya dhambi zenu?
Ndio.
Bali nyinyi ni watu tu katika aliyewaumba.
Mpe. Mimi ni mtu tu katika aliyeumbwa na nani?
Na Mungu.
Mimi ni mtu tu, sina ziada. Mimi ni mja, nitarudi nikiwa mtumwa kwa Allah.
Amen.
So mimi sina ziada, sio mimi ameniumba kama mtu
Kabisa.
Na wewe?
Hata mimi ameniumba kama mtu.
Maana ukisema wewe ni mwana wa Mungu ungekuwa unatudanganya.
Lakini Katika Biblia nafikiri kama sijakosea iko katika hiyo hiyo kitabu ya Wakorintho, ile ya Wakorintho ama Warumi. Inasema hivi ya kwamba Yesu Kristo ambaye Biblia inasema ni mwana wa Mungu, Sikiza, alikuja akiwa mzaliwa wa kwanza.
Wapi?
Kwa hivyo sisi ni ndugu zake, yeye akiwa ni mtangulizi wetu
Kwa hivyo Yesu alikuwa ni mzaliwa wa nini?
Wa kwanza katika ufalme wa mbingu.
Wacha nikupe msaada kidogo, tupanue akili sote wawili.
Nitashukuru, nitafurahia.
31:9 Yeremia.
31:9 Yeremia.
Anasema Yesu Kristo alikuja akiwa mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Nataka tupanue akili kidogo hapa, mimi na yeye na wanaotusikiliza.
Aya 31:9 inasema hivi.
Ndio.
Watakuja kwa kulia,
Watakuja kwa kulia,
na kwa maombi nitawaongoza,
na kwa maombi nitawaongoza,
nitawaendesha penye mito ya maji,
nitawaendesha penye mito ya maji,
katika njia iliyonyooka,
katika njia iliyonyooka.
Katika njia hiyo Hawatajikwaa.
Hawatafanya nini? Hawatajikwaa. Kwa nini?
Maana mimi ni baba wa Israeli,
Maana mimi Mungu ni baba wa Israeli na Efraimu, na Efraimu
na Efraimu, na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Mpe mzaliwa wa kwanza wa Mungu kwa mujibu wa Biblia anaitwa nani?
Inasema ni Efraimu.
Yesu atakuwa wangapi? Maana wewe ulimfanya wa kwanza. Biblia imesema wa kwanza Efraimu. Yesu atakuwa wangapi?
Kama vile nilivyotangulia kusema ya kwamba ningehitaji muda kama vile wewe umekuwa na muda wa kustudy hizi vitabu, mimi na wewe tuchallengeane.
Ndio. Ndio. This is not a challenge.
Kwa hivyo kwa ufupi ningelitaka hata mimi kama mtakuwa hapa kwa muda na mimi niende ni study kitabu hii cha Biblia, maana
Na wewe si Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Umekuwa Mkristo tangu lini?
Sina miaka mingi.
Na mbona mpaka saa hii miaka hiyo yote hujui kitabu chako?
Huwezi jua hii kitabu chote, maana kwa sababu huna time ya kustudy yote kwa wakati mmoja.
Hata mimi hiyo time sina.
Inategemea umekuwa kwa huo wakati kwa muda gani, sio?
Mimi na study Qur'ani mpaka sasa.
Ndio tukasema hivi.
Lakini Biblia nilisoma ni gali Mkristo kitabu, hata sisomagi sasa.
Ndio tukasema hivi. Hakuna mtoto anazaliwa na anatembea siku hiyo hiyo.
Ndio.
Mtoto anazaliwa na anatembea polepole mpaka anakuwa.
Lakini Yesu anasema katika neno la Mungu, ukiulizwa swali lolote haufai kufikiria, kwa sababu nyinyi ni tofauti na sisi. Unasemaga ndani yenu mko na nini?
Roho Mtakatifu.
Bwana Roho Mtakatifu akusaidii leo kutoa maandiko. Wewe uhitaji kusoma. Roho Mtakatifu anafaa awe ndani yako akupatie msaada.
Na hayo maneno ni Yesu aliwaambia wanafunzi wake.
Ndio.
Na hapa inakuja hivi. Sasa mimi bado ni mchanga katika Ukristo. Kwa hivyo nina imani ya kwamba huyo Roho kesho tukikutana atakuwa ananisaidia kama vile wewe amekusaidia. Anayekusaidia. Hivyo
Subiri. Ndio tunawaambia roho hamna. Roho yuko na Waislamu 58:22 Qur'ani. Sikiliza vitu.
Qur'ani
Ungekuwa naye saa hii ungehitaji kesho. Kwani roho akosekane leo aonekane kesho?
58:22.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Safi.
Huwapati, huwaoni watu wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho,
Huwapati, huwaoni watu wanaoamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho,
wanawapenda wale wanaompinga Mwenyezi Mungu na mtume wake, hata wakiwa ni baba zao watoto wao, au ndugu zao au jamaa zao.
Ndio. au Ndio. Ndio.
Hao ndio ambao Mwenyezi Mungu ameandika, amethibitisha kweli kweli mioyoni mwao imani,
Ndio. imani hao ambao yani hawapendi wa familia yao kuliko vile wanampenda Mungu. Hao ndio Mwenyezi Mungu amethibitisha nyoyoni mwao imani.
Na akawatia nguvu kwa Roho itokayo kwake.
Mpe. So sisi already tumetiwa nguvu kwa roho inayotoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Ndio unaona maandiko yanatiririka kutiririka hapa.
Inafanyika hivi. Inafanyika hivi. Kuna mtu anatoka college ya kusomea walimu.
Ndio.
Na anaitwa mwalimu.
Ndio.
Lakini hawezi shindana mtu amefundisha ualimu kwa miaka 10.
Ndio.
Tunaelewana?
Safi.
Kabisa.
Mimi naelewa. Lakini hapa lengo letu kwanza sio kushindana. Lengo letu ni kudhihirishiana ukweli. Na ndugu yangu, umesema wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Na nilisikia ni kama ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Waweru.
Waweru. Nikisema Waweru inaweza kuwa dini.
Sijui.
Rĩtwa Waweru no rĩkorwo rĩrĩ dini.
Rĩtikorwo rĩ dini tondũ Waweru ti dini.
Nĩ rĩtwa rĩa Oh, okay.
Rĩa mũndũ.
Kuonania rĩtwa rĩa mũndũ rĩtiagĩrĩire gũgwĩtwo kĩ? Dini.
Dini.
Haya, Mathayo 1:1 ama Mathayo 1:16.
Mathayo 1:16.
Ndio.
Inasema hivi mwalimu. Mathayo 1:16.
Safi.
Inasema Yakobo akamzaa Yusufu.
Yakobo akamzaa Yusufu.
Yusufu mume Mariamu.
Yusufu mumewe Mariamu.
Mariamu aliyemzaa Yesu.
Mariamu aliyemzaa Yesu.
Yesu aitwaye Kristo.
Mpe. Kumbe Yesu aliitwa nani?
Yesu aitwa Kristo.
Kwa hivyo Kristo jina la nani?
La Yesu.
Sio nini?
Hakuwa dini na Yesu hajakuwa. Na hakuna mahali Yesu ni dini.
Aha. Kwa hivyo ukisema wewe ni Mkristo hauna nini?
Na hakuna mahali Yesu ni Mkristo. Watu wanasema mimi ni Mkristo. Ukristo ni nini? Ukristo ni kwa sababu watu wanafuata nyayo za Yesu.
Kwa hivyo hakuna mahala Yesu ni Mkristo.
Hakuna mahala Yesu ni Kristo ni jina.
Ehe.
Na kwa nini akaitwa Kristo?
Ndio.
Kwa sababu yeye alisemekana ni mwana wa Mungu kulingana na Biblia.
Si kweli. Nini tafsiri ya neno Kristo? Unajua?
Sijui.
Samueli wa pili 2:10.
Samueli wa pili 2:10.
2:10. Nini maana ya Kristo?
Nini maana ya Kristo?
Kristo wewe utasemaje wewe Mkristo? Tutakushangaa, yaani mtu akisema ni Mkristo anashangaza. 2:10 atasoma chini hapo kwa Biblia atapata.
Sawa, mara hiyo hiyo.
Ndio.
Neno hili Masihi
Neno hili Masihi kwa Kiebrania
kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta
maana yake ni mti wa mafuta
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta,
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta Kwanza mfalme kama Uhuru Kenyatta anaweza itwa Kristo.
ili awe mfalme.
Ukimuita Uhuru Kristo hujakosea. Uhuru Kenyatta pia ni Kristo. Kwa hivyo Kristo sio dini. So ukisema Ukristo ni dini, basi hata Uhuru Kenyatta atakuwa dini yako, kwa sababu Uhuru Kenyatta ni Kristo. Ehe.
Au kuhani.
Kuhani ni yule ambaye anaongoza ndani ya nyumba ya ibada, kama vile shehe anaweza itwa Kristo
Au nabii.
Au nabii Kwa Kiyunani
Kwa Kiyunani ni Kristo.
Mpe. Kumbe Kristo sio jina la mtu haswa, bali ni jina la nini?
Mimi nataka tufanye hivi. Tufungue kitabu cha Waebrania.
Waebrania ngapi?
Fungulie Waebrania 1:5.
1:5. Kristo ni jina la cheo tu.
Nataka tuanze 4.
Ni kama minister.
Waebrania.
Alafu unasema mimi Mkristo. Nani kakutia mafuta wewe?
Kuanzia 4, 5 na 6.
Unakuja unang'ang'ana wewe Mkristo, nani kakutia mafuta?
Aya 1:4 Waebrania. Inasema hivi, Amefanyika bora kupita malaika.
Ndio. Nani?
Kwa kadiri ya jina lilorithi lilivyo tukufu kuliko lao. Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Ndiwe mwanangu, Mpe.
Sasa huyo ni Mungu ananena hayo. Na ananena kuhusu nini? Ananena kuhusu Yesu Kristo.
Andiko, hakuna mahala, hakuna mahala Mungu alimwambia Yesu Kristo, ndiye mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Maandiko.
Ikitoka andiko Mungu anamwambia Yesu, wewe ni mwanangu, mimi leo nimekuzaa, mimi naenda kanisani.
Naomba tuendelee kidogo.
Amesema 1:6 Waebrania.
Ndio.
Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema na wamsujudie malaika wote wa Mungu.
Ndio.
Na kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika wake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto.
Mzaliwa wa kwanza alikuwa ni Adam na ndiye malaika waliambiwa wamsujudie. Sasa mimi nashangaa tena Adam atakuwa Yesu. Wakristo mna vituko.
Na kama kuna Mkristo mwingine mwenye swali anakaribishwa.
Ndio. Kuna ana swali, hebu nione Waislamu wangapi kwanza. Mbarikiwe. Hebu nione Wakristo wa kweli wanaokiri Yesu ni Bwana. Mpo? Nilikuwa nikidhani ya muko, kumbe muko hapa. Pia mzee wetu hapa. Habari gani? Uko salama. Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Tony.
Tony, nasikia kwanza hapa kwa nyuma maandiko na yapatapata. Wewe ni msomi wa Biblia, unafanya practice?
Si vile.
Kidogo.
Kiasi.
Hebu enda usalimie yule kijana mweupe pale. Nenda tu upate pia kiti hapo. Huyu mzee apewe kiti, amesimama sana hapa. Muda kidogo tu. Unajua kidogo uko na umvi, lazima upate heshima yako. Umvi si mchezo, inafaa iheshimiwe. Safi.
Hebu mpatie huyo, hana muda, muda wake ni kidogo sana. Tony, habari ya hapa Changamwe, unaendeleaje?
Naam. Nashukuru Mungu tunaendelea vyema.
Wewe umekuwa Muislamu ama bado uko katika Ukristo?
Bado mimi ni Mkristo.
Uko na swali pengine ungependa kutuuliza kama Waislamu?
Sina swali, ila tu kuna mahali anataka nihimize ya kwamba huo Yesu ni nani, na wakati huu ndugu yangu asema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu anamaanishaje?
Ndio. Unataka kujua Yesu ni nani?
Naomba nithibitisha kwamba
Yesu ni nani?
Naam.
Haya, thibitisha basi.
Naomba nisome kitabu kimoja cha Wakolosai 1:15.
Haya.
Naam.
Kumbe watu wana maandiko humuhumu tu, wanakaa kando.
Wakolosai 1:5.
Ndio. 1:5 ama 15?
1:15. 1:15, samahani. Inasema naye ni mfano wa Mungu aliyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu nchi ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Nadhani mwalimu umesikia maandiko ya kwamba Yesu kwa kiumbe.
Sikia. We haijatajwa Yesu. Usiweke jina, maana Biblia haikuweka jina. Ukiweka jina umeongeza.
Naomba hapo chini 16 isomwe ndio dhihirisha kwamba mwenye anazungumziwa hapa ni Yesu aswa ndio anazungumziwa.
Haya, twende.
16 inasema kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi, usultani, enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake, naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote kushikana katika yeye, naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa, naye ni mwanzo na mzaliwa wa kwanza katika wafu.
Nani? Nani huyo?
Ni Yesu Kristo.
Andiko imemtaja?
Imemtaja, imetaja kwa njia nyingine, sema kwamba alikuwa mzaliwa wa kwanza Katika wafu.
Haijataja. Katika wafu. Yeye ndio wa kwanza kufa. Nini maana ya mzaliwa wa kwanza katika wafu?
Naomba nikufahamishe hivi ya kwamba ndio alikuwa mtu wa kwanza kafa na kafufuka.
Kwa andiko gani?
Maandiko iko wazi.
Hakuna. Kwa sababu mimi andiko ninalolijua ni hili 15:15 wa Korintho wa kwanza.
15:15 wa Korintho ni wa kwanza.
Ndio.
Inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 15:15.
Aha. Ndio.
Kwenye kusikiliza
Yeye mwenyewe tu ndiye atasema tuanze juu. Mimi naenda hapo, yeye aseme tuanze juu. Ndio.
15:15.
Sinajua vile atakuja. Aha.
Naam.
Ndio.
Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
Ndio.
Kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Aha. Aha. Mpe. Maandiko yananiambia tunamshuhudia Mungu uongo ya kwamba alimfufua Kristo ambaye hakufanya nini?
Wasema Yesu Kristo hakufa wala ama kufufuliwa.
Hakuna kitu kama hiyo, hajawahi kufa. Yesu yuko hai.
Yuko hai eh? Na yuko wapi sasa hii?
Yesu yuko wapi?
Nifahamishe.
Mpe huyo maiki. 458 Qur'ani.
458 Qur'ani.
Ndio.
Yesu yuko wapi?
Anauliza yuko wapi? Kina Waweru wanasema e moyo Yesu, e moyo, e moyo Yesu, e moyo, e moyo Yesu, e moyo, nokio ndĩraina nĩ tondũ arĩ muoyo, atonyaga thĩinĩ wa tũcũcũ
agashusha
ũcũcũ gathira, tũcũcũ tũkarũgĩra Jesu, nokĩo ndĩraina nĩ tondũ arĩ muoyo. Jesu anasikia raha Waweru hapo. Teremka chini.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili anasema 158 100 158.
58. Sawa mwalimu. Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake,
Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua Yesu kwake.
na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima.
Mpe. Yesu alipelekwa mbinguni, Yesu yuko mbinguni, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima. Kwa hivyo hapa tunapozungumza Yesu yuko juu mbinguni.
Kuna mwana mwingine ambaye yuko mbinguni isipokuwa Yesu Kristo?
Walishaenda wengi, kuna kama huyu alikwenda huko.
Nani?
Huyo mpe huyo maiki nikuoneshe. Utajua mwingine.
Hajajua.
Twende Wafalme wa Pili 2:11.
Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili
Walioko mbinguni ni wengi. Hata wacha hiyo 7:11 Ufunuo, wacha tumuoneshe ni wengi.
hapo hata ndio pazuri.
Hapo ndipo kuna mpaka babu yangu yuko huko huko.
Wasahulu.
Wasakulu.
Ufunuo Yohana
Mpaka babu yangu yuko mbinguni, wacha wanaopatikana Misri. Babu yangu yuko mbinguni. Teremka chini.
Anasema hivi, na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi
Ndio. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti chenye cha enzi.
na cha hao wazee
Na kule mbinguni kuna nini?
na wazee na wale wenye uhai wanne.
Mpe. Mbinguni kuna paka wazee, kuna wengine huko mbinguni wazee, ina maana midevu meupe imejaa huko.
Mwalimu, nikwambia, uniambia hao wazee unitajie moja, unaweza kunifahamisha nani?
Mpe mmoja na kutajia
Kidogo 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 tu. Maana yake nikisoma maandiko hapo hivi uniambia kwamba kuna mtu ambaye ameenda mbinguni, nikufahamisha kwamba hakuna isipokuwa Yesu Kristo.
iko.
Ngoja, Yohana 3:13.
Haya, isomwe. Ndio unakuja vizuri. Sasa hapo unalabisha nini Biblia wewe matope sasa. Twende.
Yohana 3:13.
Ndio.
Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu.
Isipokuwa nani? Mpe. Kwa hivyo hakuna mwingine aliyepaa mbinguni isipokuwa nani?
Yesu Kristo.
Mpe huyo maiki nikuoneshe mwingine aliyepaa. Kwanza kabla tuendelee, nikuoneshe mwingine, mpe.
Kabla mwanzo hujaongea, naomba nikufahamisha kwamba maandiko yamesema ya kwamba hakuna mmoja ambaye aenda mbinguni isipokuwa Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Nimekubali tuone Biblia. Msoma.